Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, leo ni siku maalum kabisa kwa wanachama lakini pia viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM, sababu tunafahamu siku ya leo Chama cha Mapinduzi CCM kinatimiza miaka 48 toka kimeweza kuzaliwa. Leo tunasema happy birthday Chama cha Mapinduzi CCM, chama ambacho kina historia pana kupitia nchi ya Tanzania, kwa sababu tunafahamu miaka 1961 kikiwa kinafahamika kama TANU kiliweza kujipanua zaidi katika kupambania uhuru wa Tanzania na kuwafanya Tanzania kuwa huru dhidi ya mabepari ambao walikuwa wakimiliki nchi ya Tanzania. Unakumbuka uongozi wa Rais Julius Kambarage Nyerere akiwa na chama cha TANU ambacho sasa hivi inafahamika kama Chama cha Mapinduzi CCM, waliweza kupambania uhuru wa Tanzania chini ya uongozi wa Britain, namzungumzia Uingereza, na kufanikisha Tanzania kuweza kupata uhuru wake. Hii ilikuwa ni miaka ya 1961. Lakini walipita viongozi wengi akiwemo Benjamin Mkapa, lakini pia Jakaya Mrisho Kikwete, hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli. Lakini sasa hivi usukani unaendelea kushikiliwa vilivyo na rais wa sasa, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye anaendelea kuipitisha nchi katika yale mapito ambayo wengi wanafurahishwa nayo, ikiwemo kutengeneza nchi kwa mapana zaidi kiuchumi, kijamii, kisiasa, lakini kidemokrasia, moja ya mambo ambayo yanaendelea kuimbwa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa siku ya leo tunasema kwamba Dodoma imeitika kutokana na maadhimisho haya ambayo yanaendelea kuchukua sura mpya kupitia mitandao ya kijamii. Utaona ni jinsi gani watu mbalimbali wapo attention kupitia mitandao ya kijamii, lakini kwa wale ambao wamefanikiwa kufika Dodoma, utaona jinsi ambavyo shangwe ni kubwa ambalo linaendelea maeneo hayo hapo, ikiwa ni siku ambayo Chama cha Mapinduzi CCM kinatimiza miaka 48 toka kimeweza kuzaliwa. Awali kilikuwa kinafahamika kama TANU, lakini mabadiliko yakaja kufanyika na kumove kutoka TANU na sasa hivi kinafahamika kama Chama cha Mapinduzi CCM. Ni moja ya chama ambacho kinaendelea, lakini pia kimeendelea kutoa wanasiasa nguli katika ulimwengu wa siasa za Tanzania, wanasiasa ambao wanafanya vizuri kabisa nje lakini pia na ndani ya Tanzania, wengi wakitokea kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. In short, ni chama ambacho kimekuwa kikizalisha vijana wapya kupitia ule umoja wa vijana wa CCM, nazungumzia UVCCM. Sasa hivi kuna mtu kama mwenyekiti Comrade Kawaida ambaye ni kijana ambaye anaendelea kufuliwa ama kutengenezwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Jokate Mwegelo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi umoja wa vijana, naye pia akiendelea kutengenezwa na Chama cha Mapinduzi CCM kwa lengo la baadaye kuja kuwa moja ya kiongozi mahiri shupavu, lakini kiongozi ambaye ametengenezeka kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Ni moja ya chama ambacho kimeendelea kutoa chachu kwa vyama vingine kuendelea kujizatiti katika ulimwengu wa kisiasa, na tumeona sasa hivi vyama mbalimbali vya upinzani vikiendelea kujizatiti. Utakumbuka uchaguzi wa ndani ambao ulifanyika kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo mchuano ulikuwa ni mkali kati ya Freeman Mbowe lakini pia na Mheshimiwa Tundu Lissu, mtanange ambao ulikuwa ni mkubwa, wengi wakizungumza kwamba ni jinsi ambavyo Chama cha Mapinduzi CCM kinajitengeneza na ndo jinsi ambavyo kinakuwa icon ama role model kwa vyama vingine kufanya yale ambayo CCM wanafanya. Sasa siku ya leo bwana, kulikuwa kuna burudani safi ambazo ziliendelea kutolewa na wasanii. Tulimwona msanii Zuchu kupitia lebo ya WCB Wasafi akiimba na wakazi wa Dodoma, lakini pia wananchi mbalimbali kutoka kona zote za Tanzania ambao wamejisogeza kupitia viwanja vya Dodoma kule, sehemu ambayo inafanyika ama unafanyika Sherehe kwa ajili ya kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Zuchu ameimba vibao vyake vikali ambavyo vimeendelea kufanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Antena na ngoma mbalimbali ambazo zimemtambulisha vizuri Zuchu, lakini na ile ngoma ambayo amemwimbia Mama Samia, ngoma maalum kabisa kwa ajili ya kampeni ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tumeshuhudia burudani safi kutoka kwa msanii Alikiba ambaye naye ana ngoma ambayo amemwandikia Mama Samia na ni ngoma maalum kabisa kwa ajili ya kampeni ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia Alikiba akusita kuimba na ngoma zake kali ambazo zinafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. Siku ya jana tulimuona Maro Mbosso ama Mbosso Khan naye kutokea WCB Wasafi akiimba na vijana wa CCM katika jukwaa la Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Listi ya wasanii ni wengi, lakini listi ya comedian, watu maarufu kupitia mitandao ya kijamii ni wengi ambao wamejitokeza, na ukipita kupitia mitandao ya kijamii especially Instagram, Twitter, nakutana na posti mbalimbali, posti za kijani zikionyesha macelebrity wakiendelea kufurahia miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa jambo kubwa ambalo leo lilijitokeza ni performance ya msanii Diamond Platnumz, ambapo leo alipata nafasi muhimu kabisa ya kumleta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika viwanja ambavyo ni maalum kabisa kwa sherehe ambazo zimeandaliwa kwa siku ya leo. Diamond Platnumz tunafahamu ni moja ya msanii ambaye ana vibao vikali, ngoma ambazo zimepokelewa vizuri kabisa, maalum kabisa kwa ajili ya kumsifia rais, lakini pia kwa ajili ya kampeni la Chama cha Mapinduzi. Diamond ana ngoma ambazo zimekuwa zikichezwa sana kupitia kampeni mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi, ikiwemo ile Namleta Rais. Ni moja kati ya ngoma ambayo imepata mapokezi mazuri kabisa, na siku ya leo amepata nafasi muhimu ya kumkaribisha rais na kumtembeza sehemu mbalimbali, yani rais kuwasalimia watu ambao wameweza kuitika kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Leo ikiwa ni siku maalum kabisa, siku ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana celebrate miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM, na ni siku ambayo anakwenda kucelebrate akiwa na furaha baada ya kutunukiwa tuzo. Nakumbuka siku za hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii tuliona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitunukiwa tuzo. Ni mmoja wa rais ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana kupitia uongozi wake. Utakumbuka toka ameichukua nchi kutoka kwa hayati John Pombe Joseph Magufuli, amekuwa na wakati mzuri kupitia nchi ya Tanzania na amekuwa na mapokezi mazuri kwa wananchi, na mpaka sasa ukipita kupitia maeneo mbalimbali, moja ya wimbo ambao unaimbwa na watu mbalimbali ni Rais Samia mitano tena. Ili ni moja jambo ambalo linaimbwa na watu mbalimbali. Lakini kubwa ambalo nalo leo lilijitokeza ni kuhusiana na watu kudoubt, mbona kama Diamond anarudia nguo ambayo aliweza kuivaa kipindi cha nyuma, leo tena ameitinga nguo ile pale. Hii ni doubt, lakini ukitazama kwa ukaribu zaidi zile nguo zipo tofauti, sema designer ni moja, lakini ukija kuangalia kuna baadhi ya vitu vinatofautiana na ile nguo ambayo alivaa kipindi cha nyuma. Lakini ukiangalia vizuri utaona kama zinafanana hivi, lakini ukiangalia kwa jicho la tatu, yani kwa umakini zaidi, utaona kuna vitu ambavyo vinatofautisha na lile vazi ambalo aliwahi kulivaa. Mimi naitwa Jackson Jambele, hii hapa inaitwa Gangana Infoz Channel. Tunasema happy birthday Chama cha Mapinduzi CCM.